Yes, kupitia 255 na hii ni Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Suma PhD, mnyama mkali kabisa, tuzunya ta nyakatoleka nunu eskerevu the fe number 1 in Tanzania. Na kama unavyojua si vile tunafanya kwenye Ondoa Stress ya Cheni TV. Nikukaribisha tena ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bomba kabisa Cheni TV katika lile pindi bora kabisa la burudani ambalo wewe linakufanya always unakuwa na mwenye furaha na vitu kama hizo. Kipindi hewani kinaitwa Ondoa Stress na leo bado sijatoka maeneo ya Machimbo. Unajua last time sijaridhika na washikaji wa huku, sijaona ushawishi wao mkubwa. Kwa hiyo bado niko Machimbo na kama kawaida niko na yule yule mrembo wangu anaitwa Buna. Buna kama Buna au sema na kile yuko kivingine kabisa yani. Umeona bwana kapendeza namna safi kabisa. Buna, niambie mambo vipi?
Poa.
Kwa siku ya leo kwanza unatarajia nini baada ya ile last week kuwa vile na wale walishindwa kabisa, sijui kama waliweza.
I hope leo sidhani kama watu wataweza.
Kwa kweli maana leo umependeza zaidi ya jana.
Sana.
Okay, endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya Instagram, mimi natumia kama Suma PhD na Buna naye
Mimi natumia Buna Actress.
The man behind the camera we have mnyama mkali kabisa anaitwa Mboggo.jr, pia na yeye Instagram umfollow pale, alafu kila kitu kinakuwa poa. Lakini usisahau kusubscribe kupitia Cheni TV na kubonyeza bell, kila kitu kinakuwa poa. Let's go baby, tukaone washikaji wanawezaje kumshawishi huyu binti eh? Tunaona sisi tunataka tujue uwezo wao kama unavyomuona, hata kama wewe unaangalia sasa hivi ukimuona vipi unaweza kumsimamisha? Oya mzee, nakwaje kaka? Vipi mzee? Mambo vipi mzee?
Salama.
Sasa mbona unaondoka huko vipi? Au unaogopa kamera?
Eh?
Unaogopa kamera? Vipi bwana, unaogopa kamera? Njoo tuongee bwana, njoo njoo. Njoo kwanza, njoo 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 kwanza tuongee, njoo kwanza, njoo kwanza. Inakuwaje?
Salama tu.
Kama Wewe kabila gani?
Kama kawaida. Mimi Msukuma, mimi nimetokea Shinyanga huko. Sasa huku nimekuja kwa babangu mkubwa.
Babako mkubwa anakaa huku Machimbo.
Anakaa ukipita ukienda na hii barabara unashuka hivi kama kuna bonde pale.
Sasa mimi sipajui huko mzee wangu.
Aya, sawa.
Okay, unaitwa nani Msukuma?
Mimi naitwa Ng'wandu.
Unaitwa nani?
Ng'wandu.
Ng'wandu, Ng'wandu nani?
Naitwa Ng'wandu Zengo.
Ng'wandu Zengo. Okay, wewe ni umesema ni mgeni maeneo haya? Okay, sasa mimi nina swali moja nataka nikuulize. Hem, tulia kwanza, mbona kama utulie? Ngoja kwanza hiyo kamera tu mshamba wewe bwana. Sasa mwanangu nataka nikuulize swali moja sasa. Sawa?
Eh.
Kifano unapajua hotelini?
Hoteli.
Hoteli sehemu watu wanakula kula.
Tunaenda pale hoteli, tunaagiza pale maharage, tunaagiza chapati hotelini.
Sasa kifano umeenda hotelini alafu hivyo vyakula vyote hamna maharage, hamna chapati, imebaki rice cooker tu, utakula?
Michembe.
Rice cooker imebaki.
Mimi vyakula vyote vya huku mjini nakula. Kama ndio ipo bakia hiyo Rice cooker, kama na soda napiga tu fresh.
Rice cooker. Unapiga kabisa.
Mimi nakula tu. Mimi nimetoka mkoani, sichagui chakula chochote.
Wewe rice cooker fresh unakula.
Tena nakula namaliza, na hata ndio mfano nikibakiza na wapelekea kwa baba mdogo.
Babako mdogo uko.
Sina, anaishi pale pale jirani hapa kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo pembeni.
Rice cooker ikibaki unachukua unampelekea?
Nafunga na wapelekea na nyumbani.
Lakini unapenda kula rice cooker na nini zaidi?
Nilivyokujaga huku mara ya kwanza kabisa kwa baba mkubwa, walipika hizo rice cooker, wakapika na chapati za kumimina, tukala. Kwa hiyo zile rice cooker wakichanganya kama na mayai situmii.
Utumii.
Wakichanganya na mayai situmii kabisa.
Sawa, umetisha sana mwanangu. Poa sana. Sasa kabla hujaondoka kuna kitu kimoja nataka ni unajua ni gentleman alafu una muonekano mzuri sana.
Asante.
Hivi kwa mfano hivi wewe kama umemwona mwanamke ukampenda kabisa. So inakuchukuaga muda gani kumwambia kwamba nimekupenda, nahitaji nikuoe?
Mimi tu kama nikishakutana naye ndo nimeshampenda, namwambia pale mimi nakupenda, nataka tufanye maisha, mimi nataka nikuoe. Easy sana kwangu yani.
Yaani wewe ni rahisi hata kama mwanamke anapita sasa hivi ukampenda, inakuwa ni rahisi sana kumwambia nakupenda na kila kitu.
Unamwambia tu, mimi pale pale tu na mchana namwambia, nampa makavu.
Hata kama akipita sasa hivi hapa.
Hata kama wa huku Dar es Salaam. Na mimi natongoza, mimi nimeishi Mbeya, niliendaga nikamtongoza demu kule Mbeya na nikampata fresh.
Sawa, kwa hiyo yani hatoki. Hatoki.
Hatoki kabisa.
Sasa kimfano ule pale, ngoja nikuitie mtu hapa tu. Nani huyu hapa Anakuja huyu hapa.
Unamuita nimtongoze?
Hebu onyesha ulofundi. Hebu njoo Buna kwanza huyu jamaa tuone.
Utaalamu wake huyu hapa, unamuonaje kwanza? Unamuonaje kwa? Muangalie sasa, muona
Hii ni msichana tu ambaye mzuri sana. Yuko tu safi. Kwangu mimi hivi ni vitu tu vidogo sana. Mimi niko vizuri mimi Ng'wandu.
Au sio? Ah, sasa Ng'wandu mimi nakuachia sasa. Hebu rekebisha mambo, hata wenzetu huyu hapa.
Ni mtongoze sasa.
Onyesha solo ufundi sasa. Ah, twende 1 2 3.
Naanza kumtongoza mbele yako.
Eh, sawa, haina shida.
Mambo.
Poa.
Sasa mbona unacheka? Hebu tuendelee, ndio unavyotongozaga.
Mimi natongoza mimi gentleman.
Ah, twende.
Mambo dada. Mimi hapa naitwa Ng'wandu. Mimi hapa nimetokea kule Shinyanga, Simiyu, upamanile Simiyu. Neno lolo nafumile Simiyu. Ubigwa? Simiyu. Natokea mimi Simiyu. Mimi tu nilivyo, kwa mfano yani mimi nilikuwa natoka huku kwa baba mkubwa. Nikakutana na nani na hawa hapa. Wakanisimamisha hapa mimi.
Anakusikiliza?
Ndo naelekea sasa. Huku sina muda mrefu sana huku Dar es Salaam tangu nimekuja.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe unaitwa nani?
Buna.
Buna. Wow. Unakaa wapi Buna?
Nakaa hapa hapa.
Mimi Buna, kama nilivyokuambia mimi naitwa Ng'wandu. Mimi
Vipi tena? Ah, njoo njoo kwanza, njoo. Njoo Ng'wandu we. Ng'wandu njoo tumalize basi. Njoo tumalize. Sasa unamkimbia bwana, hebu njoo njoo unajua kuna njoo kwanza.
hapa, mimi Buna mimi kusema ukweli kutoka moyoni, mimi hapa unavyoniona mimi kule kwetu sisi tuna mang'ombe sisi, na mimi nataka tukaishi wote, tuoane.
Njoo. Toa hii sasa, toa kwanza, toa mkono.
Tuoane mimi na wewe, twende tukaishi pamoja tukaoane.
Sasa mimi utanioa vipi wakati unaniogopa unaficha sura?
Mimi sikuogopi.
Bora niangalie.
Nataka twende tukaoane.
Nywele hizo nyoka hao.
Bwana mimi sitaki.
Utaki tena? I say. Haya bwana, wewe nenda, umeshindwa bwana, wewe hamna kitu bwana. Kwani wewe mjomba, wewe unapenda chakula gani zaidi kula?
Chakula ninachopendelea? Mimi napenda ugali.
Ugali.
Kwa sababu
Wewe kwenye ugali mtu akutoi.
sisi kwetu si unajua mambo ya Wakuria tena ndugu yangu.
Wewe Mkuria.
Mimi Mkuria. Ukifika Ukuriani huko ugali ndio mambo yote, kichuli, si unajua?
Kweli kweli. Sasa kimfano umekuja labda hapa ndo kama mgeni umekuja hapa KVL ukakuta ugali hamna, afu ikawa imebaki rice cooker tu, utakula?
Da. Itabidi tu nile ndugu yangu kwa sababu unasema kwamba ukienda ugenini usichague chakula. Si unajua? Ndio hivi itabidi tu nile.
Lakini wewe kwa hiyo unaweza ukala rice cooker na kichuli au lazima upate samaki au nyama?
Rice cooker na kichuli. Hivyo vitu vingiliani.
Sana sana rice cooker inaingiliana na nini?
Rice cooker. Rice cooker inaingiliana na labda na kwanza ukiongea rice cooker mimi unanichanganya hapa blaza yangu, unanichanganya kabisa.
Ni aina ya chakula hiyo.
Ya chakula cha aina gani?
Kama ubwabwa hiyo.
Kama ubwabwa. Ubwabwa mimi ninachojua ubwabwa unaingiliana na maharage, si unajua? Unaingiliana na maharage, mambo ya samaki,
Sasa kimfano umekuja hapa Afrika baki rice cooker na hao samaki, utapeleka nyumbani kwa watoto au unaacha?
Naacha tu.
Huwezi kuwapelekea makombo.
Kwa sababu mimi ninavyojua sisi watoto wetu ambao sisi Wakuria, kwanza ukapika kitu kama hicho kwanza watakishangaa. Kwa sababu walishazoea ugali, ugali chuli, ugali nanili, ugali dagaa.
Mayuga.
Sasa ya blaza.
Sawa, tukitoka huko tukija kwenye swala moja, unajua nimejaribu kufanya research maeneo ya mtaa huku na kuelekea huku, nimekuja kugundua vijana wengi sana makamo yetu huwaga tunashindwa kuwaambia wanawake au mwanamke kiwa umempenda kwamba nakupenda. Wengi sana wanafeli. Wewe kwa upande wako vipi? Una uwezo wa kumwambia mwanamke nakupenda na kuhitaji nikuoe?
Ngoja nikwambie blaza. Unajua kitu kama umempenda mtu. Kwa mwanamume umempenda mtu, umempenda msichana, Lazima umwambie ukweli, usimuogope.
Kwa upande wako uwezo huo unao kumwambia hata kama anapita hapa sasa hivi ukampenda, unaweza kumwambia nakupenda na nakuhitaji nikuone?
Naweza. Uwezo ninao.
Acha mase. Sio unaongea tu mbele ya kamera hapa.
Sio kwamba naongea mbele ya kamera. Uwezo ninao. Nikishampenda mtu, itabidi tu nimwambie, nitafikiri nifikishie ujumbe.
Atoki yani. Mara ngapi ushawahi kufeli?
Kweli mimi blaza yangu sijawahi kufeli. Kwanza
Hebu bwana njoo kwanza.
mimi rangi yangu inanipitisha.
Weupe unalingia weupe? Na uhandsome wako nini?
Sio kama naingia weupe wangu. Hapana, muonekano tu.
Sasa mimi nataka unionyeshe ufundi. Msichana ndio hapa kaje. Muangalie kushoto. Nataka nionyeshe ufundi sasa. Asitoki. Si umesema atoki.
Atoki.
Ah, twende.
I see. Mambo.
Poa.
Napenda kufahamu jina lako dadangu.
Naitwa Buna.
Bila shaka mimi naitwa Pius. Unaishi wapi Guna?
Hapo nyuma.
Unaishi hapo nyuma? Hapo ndipo nyumbani au unaishi au ndipo nyumbani?
Nyumbani kwetu kabisa.
Mimi kweli Guna nimekuelewa. Nimekupenda, yaani nimekupendea muonekano wako tu.
Yaani umenielewa kivipi sijaelewa. Kupendana kupo kwa aina nyingi. Watu wote tunapendana Tanzania.
Sasa yaani nimekupendea muonekano wako ulipo. Ulivyo, yani muonekano ulivyo, alafu mimi yani kwa kweli damu yangu imenisukuma ili unaweza ukawa hata mpenzi wangu.
Yaani umependa muonekano wangu, nataka niwe mpenzi wako. Maana muongee vitu viwili tofauti.
Nimependa muonekano wako na pia sasa ujumbe wangu kufikisha kwako, nataka kuwa mpenzi wangu. Sijui kama unaweza kukubaliana na hili.
Inawezekana ila kama utaniconvince kuwa mpenzi wako.
Hilo halina shida. Halina shida dada yangu. Bali tu unikubalie. Niwe wako wa moyo wako.
Haya, niambie sasa maneno ya kufanya mimi nikukubali wewe mpenzi wangu.
Kaa vizuri kwanza.
Blaza kazi ngumu hiyo blaza. Sasa hujaniandaa.
Kwa tena kutongoza mpaka mtu uandaliwe tena hapi usi bwana.
Fresh.
Jiweke vizuri. Kwa hiyo jikoki kwanza. Jikoki kwanza.
Maneno yangu nilionayo dadangu, ukweli nilivyokuona tu nimekupenda. Na sio kwamba kukuona leo. Nimekuona siku nyingi ukipita wa mtaa wetu wa Kivilo hapa. Sasa leo moyo wangu umenisukuma ili nikwambie kitu ukweli. Kusema ukweli nilikuwa nashindwa kukwambia. Nimevumilia, nimeshindwa, ila nimeamua tu nikwambie. Kusema ukweli nakupenda.
Asema sasa unaniambia ni kama unaniogopa ogopa. Mimi nataka uniambie kabisa ukiwa umekaza yani. Ili mimi nielewe. Yaani ukinifanyia hivi unaogopa ogopa mimi siwezi kukuelewa.
Wewe unabadilisha mapozi mara hapa eh? Hujiamini.
Sasa.
Mtihani mgumu?
Mtihani mgumu.
Basi umesema atoke hata akipita sasa hivi. Ndio huyu hapa sasa. Hebu bwana mshike bwana mkono, msaidie wewe basi. Haya, mpe hata mkono.
Basi wewe hata mkono. Niambie labda hapo ukishika hivi unaweza ukaelewa kidogo.
Sawa sawa dadangu. Kusema kweli mimi nimekuelewa sana. Nataka uwe mtu wangu wa karibu, tuwe tunabadilishana mawazo. Kwa sababu nilikuwa na mpenzi wangu, nilikuwa nampenda. Ila kwa sasa hivi tulishaachana naye. Kuna mambo ya changamoto ndogo ndogo zilitokea tukaachana naye. Karibu sana ndani ya moyo wangu ili uweze kufariji moyo wangu kwa sasa hivi kwa kipindi nilicho nacho.
Kweli? Kwa umetaka tu tubadilishane mawazo. Sawa, mimi nitabadilishana naye mawazo.
Hakuna cha kubadilishana mawazo. Nikishaongea hivi dada yangu nadhani umenielewa pamoja sawa. Nikishasema kwamba tubadilishane mawazo nadhani unanielewa. Mimi nakuhitaji uwe mpenzi wangu, hisia zangu. Sawa.
Mr. Pius, mbona yani mbona hujiamini?
Yaani kama utulie, yani kama macho yanafanya hivi yani unarukaruka hujatulia.
Ete.
Bwana poa sana bwana. Bwana safi sana bwana. Buna, mimi siku moja nitakuleta hapa mje muongee wenyewe. Maanake mimi niko mimi hapa naona kama bro ananiogopa sijui au tuache wawili.
Vile niambia ameshiba.
Bwana Pius bwana, unawadhalilisha unajua wateja wa KVL wanaona. Ni KVL? Anadhalilisha bwana Pius. Lakini poa sana umejitahidi hata hivyo bwana. Ila jipange bwana. Jipange. Mitaani kama hii ipo, mwenyewe unapita mitaani huko. Sasa ukutana na mwanamke utashindwa kumwambia kweli.
Namwambia.
Sasa mbona hapo umeshindwa?
Sasa tuko wengi blaza, si unajua acha kama.
Tuko?